Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda jeshi la polisi mkoani humo Nicodemus Katembo amesema.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Somoe Mohamed mwenye umri wa miaka 34. Huyu ni mkulima Makonde na mkazi wa Dihimba kwa kosa la kumchoma moto mwanaye viganja vyote vya mikono miwili. Mwanaye ana umri wa miaka 5, ni mwanafunzi wa darasa la awali shule ya msingi Namanjele. Tukio hilo limetokea tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 majira ya saa 10 jioni huko kijiji cha Namanjele, ambapo mtuhumiwa alitenda kosa hilo kwa kuweka nyasi kavu katikati ya viganja vya mikono vya mtoto huyo na kisha kumfunga kwa kamba mikononi na kuwasha moto kwa kutumia kiberiti. Mhanga alifanyiwa ukatili huo baada ya kutuhumiwa kuiba dagaa. Na kwa sasa mhanga huyo yuko chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mtwara vijijini ambaye anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ligula.
Aidha, katika tukio la pili, kaimu kamanda Nicodemus Katembo amesema jeshi hilo linamshikilia Thomas Simba mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Miliembe kata ya Moma kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa miaka 2.
Tukio jingine ni tukio la kulawiti ambapo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 5 asubuhi huko kijiji cha Maliembe kata ya Moma wilaya ya Mtwara, mtuhumiwa Taunas Joseph Simba mwenye umri wa miaka 13 alimlawiti Regina Victor Jumanne mwenye umri wa miaka 2. Alimlaghai, akamuingiza chumbani kwake, akamvua nguo kisha kumlawiti. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano na atafikishwa mahakamani mara tu uchunguzi utakapokamilika.
Kutoka Mtwara, Maria Marigesi, EATV.